Fedha hizi kwa anasa ya dunia hii. Dunia ipo, vitu vizuri vipo, shamra shamra zipo, vinavyopita vinavyopendeza vipo, lakini naomba tengenezeni heshima na nidhamu ya matumizi sahihi ya fedha. Tengenezeni heshima kubwa. Unapopata fedha hizi fedha, unajua fedha ni sabuni ya roho. Mimi nikiwa nimepata fedha kama shilingi milioni 1, yani huwezi ukaniona kama mimi ni yule yule. Lazima nibadilike, miondoko, kusema, kukaa na kuvaa ninabadilika, kama sivyo ndugu yangu. Ukiwa umepata hela, wewe ukose hela sasa unatembea hivi, wanakuuliza wewe ni mgonjwa au unaumwa, au unasema hapana, mimi ni mzima. Psychologically lazima uwe kama vile unajinyanyapaa, jambo la kwanza. Jambo la pili, unaona kama watu wamekutenga. Jambo la tatu, unaona kama hawakujali. Jambo la nne, kama hawakuthamini. Jambo la tano, kama wanakusema sema kila unapopita. Yaani hujiamini amini maana huna hela. Kwa hiyo ninyi mna bahati kubwa sana kuwa miongoni mwa watu ambao kutokea sasa muda sio mrefu mtatembea kwa ushujaa, maana mna fedha mifukoni mwenu za serikali. Serikali inawapenda sana, hongereni sana kupendwa na serikali. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba sisi kama halmashauri ya wilaya Kasulu tutaendelea kuwashika mkono, kwa sababu ninyi ni Watanzania ambao mnatakiwa mnufaike na mapato yenu ya halmashauri ya ndani. Kwa hiyo zitumieni fedha kwa makusudi yaliyokusudiwa. Ninyi wana vikundi, wasiwepo wana vikundi wanaotoroka. Unatumia fedha vibaya afu unatoroka, unawaingiza kwenye shida wenzako. Hapa mmechaguana wana vikundi, mnaaminiana. Kama kuna mtu anapenda kuchepuka, mwambie wanapunguza spidi ya kuchepuka, ama sivyo ndugu yangu? Maana ukiwa na hela una jeuri. Yaani jeuri, niwaambieni akina baba akina mama, jeuri ya mtu dunia hii pesa.
Na halmashauri yako ilifungua dirisha la mikopo robo ya pili tarehe 30 mwezi wa 9 2024 hadi tarehe 30 mwezi wa 10 2024, ambapo jumla ya vikundi 58 vilifanikiwa kuwasilisha maombi yao ya mikopo. Baada ya upembuzi yakinifu kupitia kwa kamati mbalimbali, vikundi 21 vilikidhi vigezo na kuidhinishwa kupatiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 493,160,000, sawa na 100% ya fedha iliyopaswa kutolewa katika robo ya kwanza na ya pili kwa mwaka 2024 2025. Mchanganuo wa vikundi hivyo vilivyopata fedha hizo ni kama ufuatavyo. Vikundi 11 vya wanawake vimepata jumla ya shilingi milioni 198,160,000. Vikundi vitano vya vijana vimepata jumla ya shilingi milioni 195 na vikundi vitano vya watu wenye ulemavu vimepata jumla ya shilingi milioni 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mikopo ya vikundi vya vijana kiasi cha shilingi milioni 135 zimeelekezwa kwenye vyombo vya usafiri, yaani pikipiki. Ndugu mgeni rasmi, hiyo ni taarifa fupi ya hali halisi ya utoaji wa mikopo kwa robo ya kwanza na ya pili, na tutakuomba mkurugenzi.